Samehe, samehe adui ya kanisa lako. Samehe, samehe Yesu, samehe adui ya Kora ujumbe ya Bwana. Usiwapitie, uwakubali Yesu, samehe adui ya kanisa lako. Usiwapitie, uwakubali Yesu, samehe adui ya kanisa lako. Samehe, uwasamehe Yesu adui zetu, uwasamehe. Samehe, uwasamehe Yesu adui zetu, uwasamehe. Vita si yetu, vita ni yako. Pigana na wadui yetu, pigana na watesi yetu, unawajua. Vita si yetu, vita ni yako. Pigana na wadui yetu, pigana na watesi yetu, unawajua.
Baba, pigana nao wadui yetu, Baba Mungu, pigana nao. Baba Mungu wangu, pigana nao adui yetu, Bwana Mungu, pigana nao. Wanaotaka habari njema irudi nyuma, Bwana, pigana nao kama ukapigana na Beli sasa. Wanaotaka neno lako izamehe, pigana nao Yawe, pigana nao. Wanaotaka neno lako isisimame Yawe, pigana nao Baba, pigana nao. Wanaotaka neno lako irudi nyuma, pigana nao Yawe, pigana nao. Wanaopanga korona kwa kufunga kanisa Yawe, pigana nao Yawe, pigana nao Yesu.
Yesu, pigana nao wanaopigana na kanisa lako. Yesu, shindana nao wanaomwaga damu isiyo na kosa bila sababu. Yesu, pigana nao wanaopigana na kanisa lako. Yesu, shindana nao wanaomwaga damu isiyo na kosa bila sababu. Waliua wanabii, waliua watume, nasi tumekufa kama nyama leo bila sababu. Waliua wanabii, waliua watume, nasi tumekufa kama nyama leo bila sababu. Pigana nao adui ya wachungaji, pigana nao adui ya watumishi, pigana nao adui ya waimbaji, pigana nao adui ya waombaji wanaotaka habari njema ya Yesu irudi nyuma, pigana nao usiwapitie. Wanaotaka neno lako isiendelee mbele, pigana nao usiwapitie. Ukitaka songa mbele, wanataka turudi nyuma, pigana nao usiwapitie. Ukitenda mema kwao inageuka uchungu kwetu. Tunaomba kwako Yesu utupiganie.
Ukapigana na adui ya Joshua da zamani, tunaomba kwako Yesu, pigana nao. Ukapigana na adui ya Elisha da zamani, tunaomba kwako Yesu, pigana nao. Namba 666, hiyo ndiyo namba dunia naishapanga. Namba 666.
6 na 6, hiyo ndiyo namba wakili na ishapanga. Usipokuwa na chapa huo hautaenda ta sokoni wala kununua wala kuuzisha. Usipokuwa na chapa huo hautaenda ta sokoni wala kununua wala kuuzisha. Masunagogi munapona milango yake watafunga, watumishi wa kweli watauawa. Masunagogi munapona milango yake watafunga, watumishi wa kweli watauawa. Wachungaji wengi sana watapokea chapa huo kwa ajili ya woga ya mateso ya waamini. Wanaume wengi sana watapokea chapa huo kwa ajili ya wake watakula nini? Waimbaji wengi sana watapokea chapa huo kwa ajili ya woga ya mateso ya waamini. Washemashi wengi sana watapokea chapa huo
kwa ajili ya woga ya mateso ya waamini.
Waskofu wengi sana watapokea chapa huo
kwa ajili ya woga ya mateso ya waamini.
Wanawake wengi sana watapokea chapa huo
kwa ajili ya watoto watakula nini?
Tunataka kuleta ujumbe ndogo kuhusu hali ya siku za mwisho, kwa sababu utaona siku hizi wavijana wanaona kufa macho ya wazee, na wazee wanasema watakufa, wanaona kufa macho ya wagonjwa. Wagonjwa pia wanasema hawatakufa, wanaona kufa macho ya wagonjwa wanakuwa hatari, na ule wagonjwa wanakuwa na tumaini ya kwamba watapona, lakini wamesahau yote tutakufa. Presida Kalebe, mtumishi wa Mungu Lawi Buguma, mtumishi wa Mungu David, wao mtumishi wa Mungu Jedio, Mama Janeti, mtumishi wa Mungu Sate, mtumishi wa Mungu Bahati, mtumishi wa Mungu Elisha. Watu wale wanasema ya kwamba hata ikifika wape kwa ajili ya Yesu Kristo, watakuwa tayari kwa kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Na mimi nashika imani ile, uwe tayari wewe kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Katika mateso yetu usitupitie,